Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Unaambia kwamba kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi apiga marufuku kubutua ndani ya Yanga. Yes, amepiga marufuku kubutua ndani ya Yanga. Yaani yeye hapendi ule mpira wa kubutua butua, anapenda sana mpira wa kuwekwa chini na kupigwa pasi fupi fupi kisha kulitafuta lango kwenda kufunga. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi anataka kuona timu yake ikiendelea kucheza soka safi la kisasa la pasi nyingi na mchezaji akibutua mpira basi benchi litamuhusu. Hiyo ni baada ya kuanza vema katika msimu huu kwa kucheza soka pasi nyingi wakati timu yake ikiwa na mpira ikishambulia goli la wapinzani. Yanga hivi sasa inaongoza katika msimamo wa ligi kuu bara ikiwa na point 15 ikicheza michezo mitano bila kupoteza mchezo wowote. Akizungumza na Champion Jumatatu, Nabi alisema kuwa katika timu yake anataka awe na wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kumiliki mpira kama Yannick Bangala, Khalid Aucho na Faisal Salum yani Feitoto. Nabi alisema kuwa ushindi wake pekee hautoshi katika timu yake, kikubwa anataka kuona timu yake inapata ushindi na soka safi la kuvutia, pasi nyingi na sio kubutua butua. Aliongeza kuwa katika timu yake kama akiona aina ya wachezaji hao wanaobutua ikitokea akatokea basi benchi litamuhusu katika kikosi chake. Napenda kuona wachezaji wangu wakiwapa burudani soka safi la kuvutia mashabiki wetu ambao kila siku wamekuwa wakijitokeza uwanjani kutusapoti. Hivyo burudani nzuri wanaipata kutokana na soka safi la pasi litakalofuatana na ushindi kwa ajili ya kujiongezea idadi ya pointi. Sitakuwa tayari kumtumia mchezaji ambaye hafuati kile ambacho kocha anakitaka. Ni lazima acheze kwa kufuata maelekezo yangu ya soka la pasi na sio kubutua, alisema Nabi. So Yanga Sports Club wanataka kupiga pira la pasi nyingi nyingi. Ni pasi za chini, pasi fupi fupi na pasi nyingi, kisha kulitafuta lango la mpinzani na kuyatafuta matokeo ambayo yatawawezesha kuvuna pointi tatu. Na kama ambavyo wamesema kwa upande wao, kila mchezo wataucheza kama fainali kuhakikisha wanavuna pointi nyingi mwishoni mwa msimu waweze kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu wa 2021 2022. Kwa hiki alichokisema Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa Yanga, kwamba yeye amepiga marufuku kubutua butua. Yeye anachokitaka ni pasi, anataka pasi nyingi kisha kufuata lango la wapinzani na kufunga mabao. Yaani ni ushindi lakini pia na soka safi. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.